Hi guys, what's up? Eh bwana, mambo ni aje? Leo nimekuja nahitaji tuzungumzie jinsi ya kubeti jackpot. Ninapozungumzia jackpot nazungumzia zile mamilioni ya pesa yale. Mimi kazi yangu ni kukupa hints ambazo labda ulikuwa uzijui, yani uzitumie katika kuendelea kubashiri. Najua watu wengi wanabashiri sana, ile mtu anapambana anaweka 1000 ili ashinde zile milioni 50, milioni 200, milioni ngapi. Sasa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kama ulikuwa uvifanyi unaweza ukaanza kuvifanya sasa hivi vikakuwezesha kupiga hatua, ukashangaa unashinda hata zile bonus au una win moja kwa moja. Mimi kazi yangu ni kukaa chini na kukuletea hivi vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kuweza kuwini jackpot au kuweza kuwini kama unacheza SportPesa jackpot, unacheza BetPawa, lakini pia au mbet na makampuni mengine. Cha muhimu ambacho nakusisitiza, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Moja kwa moja kwanza tuangalie jackpot mbalimbali. Kwa mfano hapa tunayo hii jackpot ambayo ni ya tunaita perfect 12, ipo hapa ni katika mbet. Hii bwana waga inatoa timu 10 na leo iko milioni 68, na hapo waga inatoa timu 17, inabidi ucheze hizi timu 12 ambazo ni compulsory. Alafu hizi zinakuwa ni super extra kwamba endapo kuna timu huku imeahirishwa basi inachukuliwa huku chini. Sasa hapa ni shilingi 1000 unatakiwa kuweka. Angalizo la kwanza, mimi sitangazi kampuni yoyote. Mimi sio wakala wa kampuni aina yoyote. Ninachokifanya mimi ninatoa maoni yangu au ninatoa ushauri jinsi ambavyo unaweza ukabeti kutoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine. Lengo langu ni kutaka wewe win. Yani hakuna kampuni inayonilipa kuzungumzia kampuni yoyote. Alright? Na iweke angalizo hilo kwamba mimi sio wakala wa aina ya kampuni aina yoyote. Isipokuwa ninaenda kukupa hints ambazo unaweza ukazitumia katika winning za betting za jackpot kama hizi hapa. Kampuni nyingine ambayo unaweza kuitumia, kuna kampuni moja ambayo nayo inatoa jackpot ambayo inaitwa BetPawa, right? Na yenyewe utaona katika hii SportPesa yenyewe ina option moja. Yaani kwenye hii mbet ina option moja. Unaona hii option moja ni kwa maana kwamba ukishachagua labda hii home basi huwezi kuchagua option nyingine. Kwa hiyo ina option moja moja. Ukishachagua labda draw ndo hiyo hiyo, ukishachagua away ndo hiyo hiyo, ukishachagua draw ndo hiyo hiyo. Kwa hiyo still hii ina option moja. Lakini tukizungumzia upande wa kampuni kama hii tunaita BetPawa, ngoja tuingie hapa kwenye BetPawa. Hapa kidogo kuna utofauti kwamba kuna option zaidi ya moja. Kwa hiyo japokuwa ile inapokuwa option zaidi ya moja pia pesa inaongezeka, lakini pia yes, ngoja ifungue, nahitaji niende haraka kidogo. Nafikiri tukija hapa jackpot utakuja kugundua kwamba kuna kuwepo na, nafikiri unaona kuna hii ya bilioni 5. Yeah, yani kuna hii ya kucheza timu 15 ushinde bilioni 5, lakini kuna hii ya kushinda milioni 10, kuna hii ya kushinda milioni 2 na laki 5, kuna ya kushinda milioni 20, milioni 200. Kwa hiyo hizi zote option, kwa mfano ukisema tu open hii labda hii ambayo unaweka shilingi 100, kule unaweka 1000, hapo unaweka shilingi 100, unapewa hapa option ya kucheza kwamba labda timu moja yani zifungane both team, au timu moja ifunge au pasitokee goli. Kwa mfano ukiweka hii mbili, two teams, manake timu mbili zifungane, yani both team to score. Ukiweka hii kwamba iwe one team, manake goli, yani timu moja ifunge, na ukiweka hii no goal basi yani patoke draw. Lakini hapa pana option zaidi kwamba unaweza ukasema no goal or one team, kwamba ikatokea no goal au one team kama hivi, au ukaweka kabisa zote tatu kwamba hapa pote, lakini sasa kiwango cha pesa kinakuwa ni kikubwa. Sasa mimi hayo yote sitaki nikae hapa, lengo langu nataka nikuoneshe jinsi vitu gani unatakiwa uvizingatie unapoamua kubashiri jackpot. Najua unabashiri na una mbinu zako unazozitumia, lakini mimi leo nataka nikuongezee mbinu nyingine za kubashiri jackpot. Sasa hebu tuangalie, tutatumia mbet ambapo tutaangalia mfano, lakini pia mimi ni mpenzi sana wa kutumia kuangalia jackpot pia ya SportPesa ambayo ina pesa nyingi sana, ina zaidi ya milioni 500 hivi. Sasa kitu cha kwanza ninaomba unoti sana hii. Kitu cha kwanza unapoamua kuanza kubashiri jackpot, cha kwanza kabisa kabla ya kunani, hebu ziandike timu zako zote zile, right? Yani ziandike zile timu kwa maana ya kuziorozesha, yani chukua karatasi.
na kalamu, alafu ziandike zile timu zako pembeni, kwamba kwa mfano hizi tunaziona kuna milioni 500, unaziona hizi Leeds, West Ham, Watford, Newcastle, Blackpool, Barnsley, na hizi zote wewe unachotakiwa kufanya ni kuchukua karatasi na kuziorodhesha pamoja na odds zake, right? Pamoja na hizi odds zake. Home ni 2 ya 9 point ngapi, draw ni 3 point ngapi, away ni hiyo. Hatua hii ya kwanza ukishaziandika sasa, na uzingatie ligi, right? Kwa mfano kama hii ni England, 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 England. Unaona hizi timu 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hizi zote zimetoka ligi ya England, right? Ukishaangalia kwamba hizi timu zimetoka ligi ya England na zinachezwa tarehe 25 mwezi wa 9, kabla sijakupeleka kwenye kuangalia, kitu cha kwanza naomba unisikilize. Kitu cha kwanza, hivi ni vitu ambavyo vimefanyiwa analysis na vimeonyesha huwaga vinatoa matokeo. Kitu cha kwanza, kama home team, nisikilize, kama home team imepewa odds ya 3, sawa? Alafu away team imepewa odds ya 2. Kwa mfano, watu angalia hapa katika hizi, kwa mfano hii timu ya 8, namba 8 hapa imepewa home team kwamba ina odds ya 3.14, alafu away ina 2 ya ngapi? Ina 2 ya 2 ya 3. Sasa always, mara nyingi ikiwa home team imepewa kama hivi odd ya 3 alafu away imepewa 2, basi mara nyingi matokeo waga yanakuwa draw. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu nitakuja nikuoneshe sababu za kwa nini mara nyingi inatokea draw. Kwa home team anapopewa odds ya 3 na away akapewa odds ya 2. Kwa hiyo hicho cha kwanza note kwamba mara nyingi ukiona home team amepewa odds ya 3 alafu away amepewa odds ya 2, mara nyingi inatokea draw. Lakini home team akiwa na low odds, ngoja nirudie, home team akiwa na odds ndogo, yani akiwa na low odds, yani odds zikiwa mfano, so unaona kwa mfano home team akiwa na low odds, tuchukulie mfano huyu home team ana 2 ya 7, ya 2 ya 2 ya 7, alafu away ana high odds, anakuambia mara nyingi waga inakuwa home au draw. Matokeo hayo kwamba mara nyingi inakuwa home ashinde au draw, ikiwa home ana low odds alafu away ana high odds, sawa? Lakini ukiacha hiyo kwamba ukiacha hiyo ya home team na hizo low odds, lakini kuna hapa unatakiwa pia kitu kingine hiyo ni option ya tatu, jambo la tatu la kuzingatia. Lakini jambo la hilo la pili, la kwanza tumesema home team akiwa na high odds alafu yani ana 3 odds na away ana 2 odds, basi inatokea mara nyingi draw. Lakini home team akiwa na low odds, basi inawezekana ikawa home ashinde au aka draw. Lakini kitu cha tatu ni kwamba lazima ujue team news. Yaani ujue unapoichagua kwamba leo tunahitaji kuiangalia labda hii timu ya kwanza Leeds versus West Ham United. Cha kwanza lazima ujue team news. Lazima uzingatie kwamba team news yani taarifa kuhusiana na team, ambapo tunazungumzia zile current issue au current form. Tunazungumzia na hapa juzi nilizungumzia application yangu moja ambayo naitumia naona iko updated sana, naita hii Bisoka, ambayo hii ukifungua sasa, ngoja twende katika, kumbuka tunaenda kuangalia hii timu ya tarehe 25 Leeds versus West Ham United. Kumbuka nipo point ya tatu ambayo inakwambia lazima ujue current form, lazima ujue low ups, yani ujue wale wachezaji ambao wako injured, lazima ujue, yani upate short history ya team, na ninaenda kukuonyesha jinsi ya kupata historia fupi ya team. Haya, tunapoenda hapa ili ujue, je, anapoenda kucompete na mwenzake huyu wanaenda kufanya itakuwaje yani, right? Utafungua hii Bisoka. Ukifungua hii Bisoka utaingia katika ile timu ambayo yenyewe ina kama huja download hii application ipo Play Store, unaipata free kabisa, free. Na hii ni kesho ambayo ni tarehe 25 hapa. Na tarehe 25 sasa tunaenda kuangalia Leeds versus West Ham United. Nafikiri unaweza kuona hii ndio hii Premier League, na sisi tunahitaji kuangalia ile versus West Ham United ambayo ni hapa. Tunaiclick namna hii Leeds, utaiclick Leeds. Ukiklik namna hii itafunguka yenyewe, na ikishafunguka, kumbuka tunaenda kuangalia, unaanza sasa kuiangalia kwamba unafanya comparison, unajaribu kupima kuona ipi ni ipi, ipi ni ipi. Hii mechi itachezwa saa 11. Unaona, ukiwa katika hii unaweza ukaangalia kwanza Wanajaribu kukupa hii first 11 ilivyo, labda yani hii ni prediction kwamba wanajaribu kubashiri kwamba kikosi cha kesho kitakuwa hivi. Ukiangalia kikosi cha Leeds kina asilimia 75, lakini kikosi cha West Ham kina asilimia 82. Kwa hiyo ukiangalia kikosi cha Leeds wachezaji ndio hao ambao mara nyingi waga ni first 11, right? Lakini sasa kabla huja hapa lazima uje kwenye injured. Kumbuka nimekwambia hapo unapata team news, unaangalia injured. Injury ni watu hawa hapa ambao wameumia, ambao je, wameumia kwa muda gani? Je, mechi zilizopita walikuwepo au hawakuwepo? Mimi waga nafanya hivi, nikija hapa nawaorodhesha hawa wachezaji wote. Huwezi kujua timu zote, na mara nyingi timu zinazowekwa katika jackpot zinakuwa yani ni timu ambazo sio famous, kwa hiyo sio rahisi kuijua kama ilivyo labda ujue Manchester, sio Man City ambao wachezaji wake wanafahamika, sio Barcelona. Sasa hii ni timu ambazo wachezaji wake wengi hawafahamiki. Kwa hiyo utakachokifanya utakuja uorodheshe hawa injury wote hawa ni wagonjwa hawa. Sasa uende uangalie kwenye timu wana effect kiasi gani. Je, wakimisi wanakuwa na effect kiasi gani? Je, katika hawa kuna mmoja ana assist au labda amewahi kuassist goli au labda amekuwa ni mfungaji wa goli au labda ni kipa, ili ujue kwamba endapo huyu ni mgonjwa atamisi, basi kuna hatari ya nini, ya uwezekano wa timu kufanya nini, kufanya vibaya au uwezekano wa timu kufanya vizuri. Kwa hiyo sasa, kwa mfano tukishaona hawa ndo wale sick, wale wagonjwa, unaweza ukaja tu moja kwa moja hapa juu ambapo kuna probable lineup, yani hii ni uwezekano wa lineup kuwa hivi. Ukiangalia unaweza ukaiona hivi, lakini pia unaweza ukaja kwenye upande wa pili probable lineup ya West Ham United, na yenyewe ukaangalia kuanzia kipa nani nani, lakini ndio hivyo ukaja kuangalia wagonjwa ambao hawapo. Lakini ukaja hapa chini kwenye hii unapata nakwambia more information hapa katika hii una mfano tuzungumzie more information ya West Ham United, utaklik more information hapa. Katika more information sasa ndo unaenda kuiangalia team in and out. Hapa ndo unaenda kuijua team vizuri kwamba je, hii mechi ya leo atashinda au hatoshinda. Ambapo sasa hapa kwanza utaweza kuangalia tokea ligi imeanza, uendaji, yani mchezo wake ukoje, hii timu imechezaje. Unaona tokea ligi imeanza alidraw, akadraw, akawini, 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 akawini tena, akawini, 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 akadraw. Alivyokuja hapa Septemba 2021 akadraw, akawini, akalose, akawini. Sasa this time around anafanyaje? Kwa hiyo sasa hapo ukitoka hapo katika mechi unakuja katika transfer. Katika transfer utajua ni wachezaji gani ambao wameuzwa katika huu msimu. Je, hao wachezaji kwa mfano ametoka Real Madrid amekuja West Ham. Je, ana effect gani? Yeye alivyotoka ana ni forward, ni nani? Je, ana matokeo kiasi gani ambaye amekuwa transferred? Lakini hapa katika transfer kuna official ambao yani kabisa hiyo ni official ameuzwa, lakini kuna hearsay, kuna ile inasemekana kwamba yani maana bado haijawa official, right? Sasa ukija hapo kwenye official ndo utajua watu ambao mfano huyu Seksha Silva ametoka West Ham ameenda Nottingham Forest, umeona? Hii ndo vitu ambavyo utakuwa unajaribu kuviangalia. Lakini sasa ukiacha hiyo transfer kwamba ujue kuna unaweza ukawa unaweka unabashiri ukiwa unajua fulani yupo lakini kumbe ameuzwa. Kwa hiyo lazima ujue wachezaji ambao wameuzwa katika timu na wachezaji gani, na je hao ambao hawajauzwa au ambao wameuzwa wana effect gani endapo wasipokuwepo. Lakini sasa ukiacha hiyo utakuja hapa mbele tena kuna kitu kinaitwa squad. Yaani squad maana yake ni ile timu nzima, right? Hapa ndo pazuri zaidi kwamba unajua makipa kuanzia hapa magolikipa ni watu gani, wana clean sheet kiasi gani, wamefungwa kiasi gani. Je, hawa madefender ni watu aina gani? Unaangalia hawa ambao wamesha score goals, unaweza ukatembea nao ukajua kwamba je, hawa wapo katika first 11 ya hichi kikosi. Midfielder hawa hapa unaweza ukajua ni watu gani ambao wakiwemo kwenye kikosi wana effect. Kwa mfano unaweza ukaangalia mtu msimu mzima hapa unaweza ukachagua hapa msimu. Kwa mfano si 2021 unaweza ukarudi 2022, unaweza ukarudi 2021 ukaangalia huyu walikuwa na effect gani. Kwa mfano kipa wa kwanza kabisa unaona katika mechi zake 44 ambazo amecheza amepata kadi mbili tu. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko smart. Hii ndio namna ya kuanza kuijua timu ili unapoweka mechi unajua kwamba huyu ni mchezaji gani, hii timu itashinda kwa kiwango gani. Unaweza kaangalia hapa, labda tuzungumzie labda forward. Katika msimu wa 2022 huyu M Antonio mpaka sasa hivi ana magoli 4, lakini huyu bwana S Blam ana magoli 3.
Right? Sasa ukirudi katika ile tukirudi katika ile hii nani first 11 ya nani, unaweza ukaona je, Antonie ni huyu hapa yuko mbele, Esi Bram huyu hapa yuko pembeni. Kwa hiyo ni watu ambao wapo. Kwa hiyo uwezekano wa kushiriki mechi hii ya kesho ipo. Kwa hiyo kama wamesha score ndani ya huu msimu mdogo tu wamescore magoli 4, wengine 3, ina maana kuna uwezekano hata hii mechi wakascore vile vile, right? Sasa ukiacha tu hiyo squad, unaweza ukaja kuangalia mambo ya classification na wapo nafasi ya ngapi, ukaangalia mambo ya media news kwenye, ukajua taarifa mbalimbali kuhusiana na hiyo timu, wameshinda wangapi, wamefanya nini. Kwa kubashiri jackpot sio kwamba tu ni kuweka tu huyu ashinde huyu, no, unajua vitu kimoja baada ya kingine, ujue udhaifu wa timu moja na nyingine. Lakini ukiacha hilo sasa la kujua nani, angalia previous statistic. Yani tunazungumzia previous statistic ni mfano mechi kuanzia mechi 4 mpaka 10. Mfano tunaambiwa kwamba mechi 4 mpaka 10 hakuna kufungwa. Yani kama mtu hajafungwa mechi 4 mpaka 10, labda ndani ya hii mechi labda 4 hadi ngapi amekuwa afungwi, basi inaweza kuwa hakuna draw hapo. Kunawezekana kusiwepo na nini na draw. Yaani ukiona hakuna kufungwa ndani ya mechi 4 mpaka 10, ujue draw sio rahisi kutokea. Sawa? Kuna uwezekano wa, yani no, sorry, kama mtu amekuwa na clean sheet, yani ukiangalia zile mechi zake alizocheza akuwepo na yani ana win. Kwa mfano tukija katika first, katika nini, katika yani ninachozungumza kwamba mtu amecheza mechi 5 ni win zote, basi uwezekano wa kutokea draw ni mkubwa. Kwa hiyo unapofuatilia ukiona winning ni nyingi, basi uwezekano wa kunukia draw ni nyingi. The same applies ukiona mtu ana draw nyingi, basi uwezekano wa kuwini ni mkubwa, right? Lakini kitu kingine tunasema identify low and high scoring games. Yani pia uangalie low scoring result with draw. Ukiona tunaambiwa kwamba unabidi utambue low, identify low and high scoring games. Yani angalia mechi ambazo za kuscore na ambazo za score. Unajua unapozungumzia friend match, unapozungumzia mechi za mtoano, yani angalia hii mechi ni ipi, ina umuhimu gani? Lakini pia ufocus, je, hii mechi ikiisha wana mechi gani next? Kwa sababu hawachelewi kuweka kikosi B, right? Kwa mfano Man U amekuwa anaweka kikosi B kwa sababu ana focus sana katika ligi, anaacha sijui Carabao sijui nini. Kwa hiyo angalia hii mechi ni aina gani. Kwa mfano hii ni Premier League, kwa hiyo ni mechi muhimu. Lakini je, kama ni friend match, kama ni nini? Kwa hiyo usije ukawekeza nguvu sana katika mechi ambayo mwisho wa siku itaisha, kumbe mwenzako anaweka kikosi B ambacho analinda dhidi ya mechi ya kesho yake. Kwa hiyo angalia mechi anayoicheza na mechi iliyoko mbele yake. Unaweza ukashangaa huyu West Ham. West Ham si ni huyu hapa. Anacheza leo na Leeds. Sawa, tukubali. Huyu hapa anacheza na Leeds. Lakini je, baada ya Leeds atacheza na nani? Unaona kwamba baada ya kucheza West Ham akacheza na Leeds, baadaye atakuja kucheza na Rapid Wien ambayo itakuwa ni Euro League. Hii sasa hivi ni Premier League. Hii ni ya muhimu sana. Kwa hiyo hii first ile first 11 itaingia ni muhimu kwa sababu hii ni ya ligi. Lakini Euro League sio ile vile kivile, lakini Premier League ni ya muhimu. Kwa hiyo lazima ujue baada ya hii mechi atacheza mechi gani. Je, hii mechi ya sasa hivi anaweza akaweka first 11 ile yenyewe au akaweka kile kikosi cha pili? Haya. Lakini anakuambia link 6 out of the 13. Yani alafu home team with the 3 odds inakuwa, tumekumbuka kwamba home team ikiwa na 3 odds, yani ukiona katika betting zako kuna na timu ya nyumbani ina odds kuanzia 3, ujue basi inaweza ikawini au ikadraw. Yani ukiona kwa nini wanaweka timu mfano hii home ina 3, wanaamini kwamba sisi tunaamini kwamba huyu mtu wa nyumbani tayari ana odds ambazo sio rahisi kushinda, kwa hiyo tutamkimbilia mtu wa away. Lakini mara nyingi ukishaona anapewa hivi, wanatulagai tu. Lengo lao ni kwamba huyu home anaweza kashinda au akadraw. Ukiona odds ni 3, basi anaweza kashinda au akadraw. Lakini issue nyingine ambayo inaongezeka hapa ni kwamba away team with 2 below ni draw. Away team ikiwa na 2 au chini ya 2, basi matokeo mara nyingi yanakuwa ni draw. Mimi sijui kama ninachosema naeleweka, ni vizuri ungeandika alafu ili baadaye wewe ujaribu kupita wewe mwenyewe binafsi. Lakini apart from hiyo tunasema home team 3 odds lost previous match win now.
Yani kama team home team ina 3 odds, yani kwa mfano hii 3 odds, ngoja tuangalie home team yenye 3 odds. Yeah, home team hii ina 3 odds lakini ime lost ili, yani sasa hivi imewekwa hii odds ya 3.01, lakini ili lost previous match, yani mechi iliyoisha alipoteza, basi hii mechi ana uwezo wa kushinda if previous, kama mechi iliyoisha ali lost au ali draw. Yani kwa mfano huyu Udinese pamoja na Fiorentina, sasa hivi Udinese amepewa 3 ya 1 point hiyo. Sasa kama previous match iliyoisha ali draw au ali lose, basi this time around ana uwezo wa kushinda. Umeona? Yeah, kwa sababu anajua tutaangalia, maana yake ana uchungu wa kulose. Umeona? Hiyo ni kitu kingine unatakiwa unoti, lakini apart from it lazima uzingatie vitu vingine kadhaa unapobashiri hizi jackpot, kwamba hii kwa mfano hii jackpot hii ina two option, yani sasa ina option mbili, unaweza ukaweka home au draw. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni timu gani ambayo ina uhakika wa kushinda, lakini unapoongeza hizi option kumbuka na hela nayo inaongezeka. Kwa hiyo jaribu kuangalia uone ni namna gani na ni njia gani sahihi ambayo wewe utaitumia ili kuwin. Lakini vitu vya kuzingatia vichache ni hivyo. Angalia sana msimamo wa ligi unasemaje. Angalia ni timu gani anayokutana nayo. Angalia ile squad ambayo mtu anaenda kucheza nayo. Je, ni first 11 ile yenyewe au sio? Chunguza pia hali ya hewa, right? Condition, yani ile air condition ya maeneo, ile weather ambayo iko pale ikoje? Maanake watu wako wana, yani katika kitu ambacho kina affect sana mpira ni weather. Sehemu kama wachezaji wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanapokutana na weather ambayo sio nzuri, basi uwezekano wa matokeo mabaya kuwepo ni mkubwa. Mazingira yanaharibu sana. Wewe mwenyewe, sisi wenyewe ni mashahidi, timu zetu zinaposafiri kwenda labda huko Afrika Magharibi, zinazosafiri kwenda labda huko kaskazini au wapi, unagundua watu wanachukua muda mrefu ili kuadapt mazingira. Kwa nini? Kwa sababu hali ya hewa ni ngumu sana. Kwa mfano angalia hata kipindi kile wale nanili Egypt walivyokuja hapa, tunazungumzia wale Harari walivyokuja kucheza na Simba, ulikuwa ukiwatazama ni watu ambao inaonekana hali ya hewa bado walikuwa hawajaikopi. Kwa hiyo ile ni weakness. Kwa hiyo timu inaweza ikawa nzuri sana lakini hali ya hewa ikawa ni mbaya. Kwa hiyo pia unapochunguza timu, make sure unaangalia pia ni timu inaenda kukabiliana na hali ya hewa kiasi gani. Lakini kwa mfano katika hizi tulikuwa tunazungumzia Sweetbet, hizi ni pia zinaweka pesa ndogo na zina option pia ndogo sana. Yani zina, kwa mfano kama hapo unaweza ukaweka shilingi 100. Kwa hiyo kibashiri zako hizi nani zako zote hivi namna hii, tuchukulie umeweka tu hapa kwamba tu najaribu tu kukuonesha tu. Kwa mfano umesema tu timu zote hizi zi both team to score labda, japo jambo ambalo haliwezekani, they are not raised like that. Umeona una uwezo wa kuweka 100, lakini ukasema hapana, mimi nahisi moja ashinda au draw, naona ile inaongezeka, labda na huyu ashinde au draw, huyu anafunga au asifanyeje, yani ukaongeza hizi option kadhaa hizi. Nafikiri unaweza ukaona kinachofanyika. Ukasema labda hizi zishinde namna hii. Kwa unapoongeza option, kumbuka na pesa nayo inaongezeka mpaka imefika 204,000. Lakini kumbuka mwanzo ulikuwa hapo unaongeza uwezekano wa kushinda, lakini pia hela inakuwa kubwa. Lakini ukiutulia vizuri, ile 100 yako inatosha kabisa kufanya bashiri ambazo ni sahihi. Sasa ni kuombe kabla ya kufanya vitu vingine pitia, lakini pia unaweza kama umeshindwa sana, unaweza ukaihighlight team namna hii, yani ukaikopi team namna hii, afu ukaselect ukaenda kusearch katika web, yani ukaisearch team yenyewe. Je, zile predictions nyingine, prediction site zingine zinaisemaje? Unaona, ukishaileta hapa unaweza ukaona hizi site zote hizi zinakuonesha head to head nini, zinaonyesha mambo mbalimbali yako hapa, yanafunuliwa, yanaelezwa hapa moja kwa moja. Au unaweza ukaongeza neno hapa mbele ya, unaweza kuongeza neno hapa katika nani kwamba prediction. Yes, yeah, prediction. Pia ukagundua je, watu wengine wanaitabirije? Unaweza ukaona hizi zote zinatabiri zote hizi. Hizi ni apps nani, website mbalimbali ambazo zinatabiri kuhusiana na huo mchezo. Kwa hiyo ukizitumia hizi ukaingia katika apps ukachambua 1 2 3 4 5, basi una uwezo wa kupata, kama sio kuwini moja kwa moja kwa maana ya kuiwini ile timu, basi una uwezo wa kupata, yani kuwini zile pesa zako kwa maana ya 100%, bado unakuwa na uwezo wa kuwini At least zile bonus za timu 9, timu 10, timu 11, hata usipoweza kushinda zile 15 au 17. Mimi nafikiri nitazidi sana ninapopata kitu na kuja kushare na wewe. Lakini leo nikuja kushare nawe kuhusiana na hizo odds ambazo wanatumia mtego zaidi. Na next time nakuja kuja na video ya kuzungumzia tena hii prediction nikija na baadhi ya vitu muhimu, yani kuzungumzia hii jackpot. Kwa sababu nimegundua watu wengi wanaweka tu, mtu anapachika tu hii hapa shinde, yani kama anapiga na anado. Hapa hii, this is the mathematics my friend. Hii ni hesabu, watu wanakaa na we imagine wale wanaotuwekea hizi team sio kwamba wanaamka tu na kukurupuka. No, wanajua timu ngumu. Wanatuwekea timu ambazo ni ngumu. Kwa hiyo inahitaji na wewe utulie, ujue, na option ni nyingi, either a win, a draw au a lose. Kwa hiyo lazima uhakikishe unazingatia hizi option zote tatu. Cha msingi tu jaribu kuwa familia na ile team na zile timu. Kwa hiyo ni vizuri timu moja ukaiangalia kwa ukaribu, ukafuatilia background yake timu moja baada ya nyingine, ukaangalia first 11 yake, ukaangalia odds ambazo kampuni mbalimbali wameweka, kwa nini wameweka hizi odds, wamependelea hii, ni kitu gani wamekiona, na uangalie ile head to head zile timu zinapokutana, je, zina history gani na